Mwandishi wa habari si tu msemaji wa jamii, bali pia ni mlinda ukweli ambaye amekuwa akisimama kama daraja kati ya matukio na ulimwengu. Leo tunakuletea hadithi kidogo ya mwandishi wa habari nguli, mtu ambaye amebobea katika kufichua ukweli na kuandika historia ya kizazi chetu kwa kalamu yake. Kupitia kazi yake, amekuwa sauti kwa wasiosikika, mwangaza katika giza la sintofahamu na alama ya uwajibikaji wa kweli wa vyombo vya habari. Mabere Makubi, mwandishi wa habari ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, akifanya kazi nyingi za kuisemea jamii, akifanya kazi nyingi za kuitetea jamii. Lakini kama haitoshi, Mabere Makubi yeye ni miongoni mwa waandishi wa habari ambaye amefanya kazi kwa kipindi kirefu katika historia ya uandishi wa habari nchini Tanzania. Huyu kwa hivi sasa tunamwita nguli wa habari nchini Tanzania. Wengi wameingia kwenye taaluma ya uandishi wa habari pengine kwa kufurahishwa na namna ya utendaji wake wa kazi, na pengine yeye hafahamu kuna kundi kubwa sana la watu ambao wameingia kwenye taaluma ya uandishi wa habari mara baada ya kusikia umahiri wake. Mabere Makubi amefanya kazi ya uandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 30, akitumikia kituo cha ITV kwa zaidi ya miaka 10. Huyu ni miongoni mwa watu ambao leo tumeamua tuzungumze naye kuhusu historia ya nini anachokifahamu juu ya yale ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Nchini Tanzania ulifanyika uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo walikuwa wanapitisha viongozi mbalimbali kwa nafasi mbalimbali. Nafasi kubwa zaidi ni nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa, na hatimaye Tundu Antipas Lissu akaibuka na ushindi wa kura 513 sawa na asilimia 51.5 dhidi ya kura 482 ambayo ni sawa na asilimia 48.3 alizozipata aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Leo tunazungumza na Bwana Mabere Makubi, mmoja kati ya waandishi wa habari ambaye amefanya kazi kwa ukaribu sana na Tundu Antipas Lissu, akiwa kama mwandishi wa habari aliyezunguka naye katika nyakati ngumu za siasa za Tanzania, lakini alivuka milima na mabonde, walipaa anga, walitembea kwenye mito, walizunguka kwenye maziwa kwa ajili ya kukinadi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika uchaguzi wa mwaka 2020 akishindana na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kuanza, Bwana Mabere Makubi, ulianza lini kumfahamu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu?
Asante Bwana Alex Guido Mvinge, na kwanza niseme nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Lissu kwa ushindi mkubwa alioupata katika uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kupata viongozi wakuu wa kitaifa wa chama hiki. Ni matumaini yangu kwamba Lissu amepita katika nyakati ngumu, amepita katika siasa ambazo si nyepesi kiasi kwamba unaweza ukamchukulia kama ni mwanasiasa mwepesi. Amepita katika nyakati ngumu sana, ikiwa pamoja na kufanyiwa mashambulizi, lakini vile vile kuingia katika kinyang'anyiro cha nafasi mbalimbali za kisiasa. Kwanza niseme Antipas Tundu Lissu nilimfahamu tangu mwaka 2003. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi katika mkoa wa Mara. Nilimfahamu Lissu kama mtetezi, mwanaharakati wa mazingira, lakini kama mtu aliyejitoa kusaidia jamii ya watu wa mkoa wa Mara. Wakati huo Lissu alikuwa ni sehemu ya mawakili waliokuwa wanawatetea wananchi wa kijiji cha Nyamuma kule wilayani Serengeti mkoani Mara, ambako aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti kwa wakati huo Mheshimiwa Sabaya aliteketeza nyumba zao wakidaiwa kuwa hawakuwa ni raia wa Tanzania bali walikuwa ni raia kutoka nchi jirani. Kwa madai hayo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania chini ya mkurugenzi wake wakati ule Mheshimiwa Mama Kijo Bisimba kilifungua mashauri katika mahakama kule mkoani Mara. Wakati huo ndio nilipata fursa ya kwanza kabisa kukutana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Namfahamu Tundu Lissu kama mwanasiasa, lakini namfahamu kama ni mtu ambaye amekuwa katika harakati za kuwatetea wananchi na hususani wananchi wa wilaya Tarime na kule Nyamongo ambako pia waliwahi wananchi kufikwa na madhira kadha wa kadha kutokana na shughuli zao za uchimbaji wa madini. Ni wakati huo ambapo nilikuwa nimeingia katika taaluma ya uandishi wa habari nikiwa ni mwandishi wa habari wa iliyokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam, kwa sasa TBC, nikifanya kazi katika mkoa wa Mara baada ya kuhamia kutokea mkoa wa Tabora. Kwa hivyo Lissu nimemfahamu tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000, Bwana Alex.
Wewe umepata kufanya kazi na Tundu Lissu kwa karibu zaidi. Unaweza kumwelezea vipi mwenyekiti huyu mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni mwanasiasa wa aina gani?
Kiukweli Lissu ni mwanasiasa ambaye amekomaa, ni mkomavu kisiasa, tunasema ana political muscles. Ni mwanasiasa ambaye hayumbishwi, akiamua jambo analoliamini kwamba liko sahihi, Lissu analisimamia. Lissu ni mwanasiasa ambaye haongei kwa kubabaika, kwa kumung'unya mung'unya maneno. Ni mwanasiasa ambaye anajua anachokizungumza, anafahamu ni namna gani hapa, ni wakati gani azungumze jambo gani na kwa wakati gani asizungumze jambo gani. Kwa hiyo ni mwanasiasa ambaye kwa kweli nasema ana akili nyingi sana, ni msomi, anazijua sheria, lakini anajua defamation, kwamba hapa nikizungumza jambo hili ni defamation, hapa nikizungumza jambo hili sio defamation. Ingawa katika uelewa wetu wa kawaida tunaweza kusema kwamba Lissu labda ametukana, Lissu labda amekebei au anakejeli, lakini ni kiongozi ambaye akizungumza jambo anazungumza anachokiamini na anachokidhani kwamba kipo na ni sahihi.
Mara nyingi tumemwona Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa mtu ambaye anasimamia kile anachoamini, kama mnavyozungumza, anapenda haki, anapenda usawa, ukweli, lakini pia ni muumini wa demokrasia. Hebu tueleze kama mwandishi wa habari ulijifunza nini katika kufanya kazi naye, na hasa hapa tukitazama zaidi yale ambayo umeweza kuyaona.
Ni jambo ambalo ni nadra sana kukuta mtu ana sifa za aina hiyo, kwa hasa kwa wanasiasa. Tumezoea wanasiasa wengi sio kweli. Wanasiasa wengi wanatafuta cheap popularity, wanatafuta kupendwa na wananchi. Wanaamini kwamba wakizungumza jambo ambalo ni la hadaa, ni litawapatia marriage kisiasa, litawapa kuonekana kwamba wanapendwa na wananchi. Lakini kwa siasa za Lissu ni mwanasiasa ambaye ukweli anauishi ukweli, maisha yake, falsafa yake, mtazamo wake. Toka shule tunaambiwa Lissu alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kumhoji hata mkuu wa jeshi la polisi nchini alipokwenda katika moja ya makambi ya JKT, na inavyoambiwa miaka asili ilikuwa ni sekondari, kwamba aliuliza swali, ndio mwanafunzi pekee alinyosha kuuliza swali. Kwa hiyo Lissu ni mwanasiasa ambaye amekuwa ni mhubiri na ni muumini mzuri wa siasa za demokrasia ya vyama vingi. Tangu mwaka 1992 Tanzania ilipoingia katika mfumo wa siasa za vyama vingi, Lissu amekuwa kinara katika harakati za kutafuta kuleta usawa, kuleta mabadiliko, kuleta demokrasia nchini. Ni mwanasiasa ambaye misimamo yake kwa wakati mmoja imempa shida. Ni mwanasiasa ambaye aliweza kuthubutu kuargue na mamlaka. Tunaona wakati mmoja alitofautiana kidogo na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Magufuli katika kuamini kwamba yeye anachokiamini ndicho anachokisimamia, na walitofautiana na marehemu Magufuli kwa sababu ya kuwa ni muumini wa kweli na wa dhati wa demokrasia nchini. Kwa hivyo Lissu ana sifa zaidi ya hizo ulizozitaja. Ni mtu ambaye ni ukikaa naye, ukifanya naye karibu kazi, kuna vitu unajifunza. Kwanza unajifunza kupata ujasiri, unajifunza kutokuwa mwoga. Mimi kama mwandishi wa habari sipaswi kuwa mwoga, napaswa kusimama katika ukweli, napaswa kuwa jasiri na kuamini kwamba Maisha yapo tu hata nje baada ya uandishi wa habari kuna maisha mengine. Kwa hivyo ukiwa ni mtu ambaye umeishi na Lissu, kuna vitu hautaviamini kwamba kwa nini uishi maisha ya uoga? Kwa nini usiwe mkweli? Kwa nini usisimamie ukweli? Na kwa nini usiseme ukweli? Kwa hiyo Lissu ametufundisha na hata mimi amenifundisha kama mwandishi ambaye nimekuwa nafanya naye kazi, kwa sababu naweza nikakutolea mfano. Nimefanya naye kazi Lissu katika suala la kesi ya Esther Bulaya na Mheshimiwa Stephen Wasira katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wanachama wanne wa CCM walifungua kesi mahakamani dhidi ya Esther Bulaya, lakini Lissu alisimama na Esther Bulaya kama wakili. Lissu alisimama katika ukweli. Kesi ilifanyika katika mahakama kuu Musoma, Wasira alikata rufaa akaenda mahakama kuu ya rufaa Dar es Salaam, lakini bado Esther Bulaya alimbwaga Wasira mahakamani. Hii ni kwa sababu alikuwa na mwanasheria ambaye ni msomi, nimekwambia, mwanasheria nguri, mahiri, na ni mtu ambaye kiukweli si mtu mwenye bla bla, mtu mwenye kona kona, ni mwanasheria, ni wakili aliyenyooka, tofauti na baadhi ya mawakili ambao wamekuwa wakilalamikiwa kwa namna moja au nyingine, lakini Mheshimiwa Lissu ni mtu ambaye amenyoka sana. Kwa hiyo nimemfahamu akiwa kwenye muhimili wa mahakama, ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimama na kuargue na majaji. Kwa mfano, tulikwenda mahakama kuu, mahakama ya rufaa Dar es Salaam, paneli ya majaji wanne, Lissu anatengeneza hoja za kupangua hoja za mlalamikaji Mheshimiwa Stephen Wasira. Ni mtu ambaye kwa kweli ana uwezo, anajiamini. Natamani vijana kama ninyi mfanye kazi na Mheshimiwa Lissu, kuna vitu mtajifunza katika maisha yenu. Hamtakuwa waoga, hamtakuwa na kona kona, hamtakuwa na bla bla.
Mabere Makubi, tunafahamu wakati wa kampeni za mwaka 2020 za uchaguzi mkuu ulikuwa ndiye mwandishi wa habari pekee wa kituo cha runinga cha ITV na Radio 1 ambao ulipata fursa ya kuaminiwa na chombo chako kuambatana na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nini unachoweza kutueleza kupata nafasi hiyo adhimu ya kuzunguka na Tundu Antipas Lissu pamoja na yale yote ambayo ulikuwa unayafahamu kumhusu yeye?
Katika hili kwanza ni mshukuru sana aliyekuwa mkurugenzi wangu Mama Joyce Mwavile kwa kunipa nafasi ya kuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa kituo cha ITV ambao walizunguka na Mheshimiwa Lissu. Kama unafahamu, ITV ama kampuni ITP ina waandishi wengi sana, wako wa makao makuu lakini wako wa mikoani. Lakini Mama Joyce Mwavile aliniamini na kupitia kwa mhariri mkuu Steven Chua waliniarifu kwamba nijiandae nikafanya kazi na Mheshimiwa Lissu. Kwa hivyo nawashukuru kipekee. Kwangu ilikuwa ni fursa ama naweza nikasema ilikuwa ni nafasi ya pili kuaminiwa na ITV baada ya uchaguzi mkuu mwingine uliokuwa umetangulia wa mwaka 2015 ambao pia nilizunguka na aliyekuwa mgombea mwenza wa hayati Edward Lowassa akigombea kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA. Kwa hiyo hii ya kuzunguka na Lissu ilikuwa ni awamu ya pili kuaminiwa na ITV. Kwa hiyo nawashukuru ITV waliniamini na waliona nina uwezo, waliona nina uwezo wa kuandika habari za siasa na uwezo wa kuripoti habari za kampeni. Lakini kwangu mimi nikija katika fursa niliyoipata ya mwaka 2020 ni fursa adhimu na adimu sana kupatikana. Waandishi wa habari nchi hii tuko wengi. Wako waandishi wa habari nguli zaidi yangu waliobobea katika masuala ya siasa, lakini kuaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo pengine peke yake kwamba huyu anaweza akawa ni mwandishi wa kuandika ilani, sera na mwelekeo wa chama chetu kitakapokuwa kimeingia madarakani, chama kikakuamini kwamba huyu anaweza kuripoti habari za chama chetu, huyu anaweza akawa ni balozi wa kueleza mambo yetu na kuwashawishi na kutumia kalamu yangu kushawishi wa Tanzania wamkubali na kumchagua mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha CHADEMA. Huwa ni kazi ngumu sana. Lakini pia kwa hili nimshukuru Makene ambaye alikuwa ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naye kwa kuridhia na kuridhika na mchango wangu katika upashanaji habari. Wengi sana waliogopa kufanya kazi na Lissu Kwa sababu wakati ule ni utawala wa Magufuli ulikuwa ni utawala mgumu sana kuonekana wewe unasimama na upande wa upinzani kuandika habari za upinzani, lakini katika macho ya kimataifa iliheshimisha taifa la Tanzania. Kwanza, taifa la Tanzania ni taifa la mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo hata mataifa mengine ndani na nje ya nchi yalitambua kwamba Tanzania kuna demokrasia, kwamba kuna mgombea wa chama cha upinzani. Kupitia habari zangu, kupitia kalamu yangu niliyoifanya, nina hakika nilipata simu nyingi, nilipata ujumbe mwingi kutoka kwa Watanzania mbalimbali wakinitakia kila la heri katika kuhakikisha kwamba namaliza salama kampeni zangu na kurejea salama. Katika kampeni za aina ya Tundu Lissu na aina ya Magufuli, na ukawa mwandishi wa CHADEMA, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, linahitaji ujasiri.
Miongoni mwa wanasiasa ambao wanatajwa kwamba wana kauli zenye utata hasa wanapokuwa jukwaani ni pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mara nyingi sana kauli zake zimeonekana kuwa ni kauli ngumu ngumu kidogo. Zimekuwa zikionekana hata zikiruka kwenye vyombo vya habari. Zinaonesha kuna wakati fulani pengine kuna ugumu mnaupata wakati wa kuzichakata taarifa zile. Maana kwa wale ambao labda tunakuwa tunafuatilia live, unaona kabisa hapa mwandishi wa habari ataripoti nini, mbona huyu ni kama anazungumza mambo magumu sana. Unaweza ukatueleza ni mfumo gani wa uandishi wa habari ambao unautumia wakati unapoandika habari hizi za Tundu Lissu?
Kwanza Bwana Alex, utambue kwamba mikutano ya Lissu hana kawaida ya kula mchana. Kwa hiyo mkianza mikutano saa 3 au saa 4, basi mpaka saa 12. Na ninaweza nikasema wakati huo mimi nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo mimi ndiye mpiga picha, mimi ndiye mwandishi wa skripti, mimi ndiye mwekaji wa sauti. Lakini mwisho wa siku mhariri anahitaji story itoke. Na itatoka wakati gani utajua wewe mwenyewe upeleke wakati gani. Mikutano mingi ya mchana ilikuwa haina watu wengi sana. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuisoma ilani ya CHADEMA na kujua anapozungumza jambo hili anamaanisha nini. Lakini vinginevyo kuandika hotuba ya Lissu na kufanya summary unaweza ukakosa hata bites ya dakika 2. Kwa sababu mara nyingi maneno yake ni magumu sana. Nikisema maneno magumu ni magumu kweli. Na wakati huo ukumbuke anatafuta ridhaa. Kwa hiyo lazima ni vita ya maneno. Ni maneno ambayo yeye kwake kutamka si shida, lakini wewe unayeripoti ni shida. Unajitafakari, unajiuliza, hivi nikituma hii insert asubuhi nitaamka salama?
Waswahili wanasema unatamka maneno hayo na mwanasheria.
Kwa hiyo sasa yeye ni mwanasheria, lakini yeye pia ukumbuke kwamba ana kitu kinaitwa public rally privilege. Yeye akiwa jukwani analindwa na kinga ya kisheria. Mimi ninapotoka kwenye chombo cha habari ninaweza nikakifanya chombo cha habari kikashtakiwa kwa sababu ya aina ya maneno niliyopeleka, pengine ni sensational, pengine wakati mwingine ni maneno ambayo inaweza kuleta uchochezi na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa napata wakati mgumu sana. Napata wakati mgumu, lakini ninaamini kwamba kufanya kazi na Lissu katika kutafuta maneno ambayo ni laini ni machache sana, ni watu wachache sana wanaweza kupata maneno laini ya Lissu ya kwenda straight kwenye media, lakini mara nyingi Lissu ana maneno magumu. Kwa hiyo inakutaka utumie akili sana kuweza kuandika story ya Lissu.
Okay, umetueleza namna ambavyo ulikuwa unapitia changamoto, mikutano mnamaliza saa 12, story inahitajika mapema, lakini alhamdulillah ulikuwa unafanikiwa na ni ukweli usiopingika, watu wengi waliokuwa wanafuatilia wakati huo taarifa ya habari TV saa 2 lazima waone story zote mbili, kwa maana kama imeenda story ya Chama cha Mapinduzi lazima iende story ya CHADEMA, kama imeenda ya ACT lazima iende story ya CUF pamoja na mambo mengine kubalance vile vyama. Nataka kufahamu, umetueleza awali kwamba ni kazi ngumu sana kufanya kazi na Tundu Antipas Lissu, na si kazi ngumu tu kufanya kazi na Tundu Antipas Lissu, kufanya kazi na Tundu Antipas Lissu wakati wa utawala wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Unaweza kutueleza kidogo, kuna matukio au changamoto zozote ambazo unazikumbuka wakati ulipokuwa kwenye kampeni za mgombea urais Tundu Antipas Lissu?
Na ni bahati nzuri akili yangu bado fresh sana.
japo umri unaanza kuliacha kidogo. Kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba moja ya jambo ambalo binafsi sitalisahau ni pale tulipokuwa tunatoka kwenye mkutano wa kampeni Tarime kuelekea wilaya ya Serengeti. Kuna sehemu, kuna junction, kuna sehemu inaitwa Nyamongo, lakini kuna barabara moja kwa moja inaelekea Mto Mara. Sasa tumefika pale ni majira ya saa 4 hivi saa 5. Tumekuta gari za polisi asubuhi tu. Na tukitoka Tarime asubuhi tunaelekea Mugumu, lakini lazima tupite Nyamongo, na wananchi wa Nyamongo pale center wamejaa wanatusubiri. Lakini jeshi la polisi limeweka zuio pale, hatutakiwi kwenda kufanya mkutano pale kwa sababu sio kituo cha mkutano kilichopangwa. Lakini kuna watu pale, na mwanasiasa akiona watu huwa anachanganyikiwa na hawezi kuwapita. Na pale ndipo harakati zake za kutetea wananchi wa Nyamongo kama nilivyotangulia kusema zimeanzia pale. Anawaachaje kama alivyosema Mheshimiwa Kikwete, unatuachaje? Na wakati mmoja sherehe za Mei Mosi hapa Mwanza, walimu walimwambia shemeji, unatuachaje? Na yeye akasema ndawaacha kama nilivyowakuta. Sasa Alex bwana, ilikuwa ni shida. Nimefika pale tunakuta tuna gari kama 15 zimeblock barabara kuingia Nyamongo Center. Tunaambiwa piteni barabara hii, nendeni moja kwa moja Mugumu. Lissu anasema nitafia hapa. Mabomu yamepigwa, mabomu yalilindima pale. Yamepigwa mabomu kama dakika 10 hivi. Za heka heka tafulani, watu waonani pale. Ni moshi wa mabomu tu. Lakini mwisho wa siku Lissu alifanikiwa kuingia pale. Sasa ukiwa mwandishi muoga pale huwezi kupiga picha. Huwezi kupiga picha.
Unanusuru roho.
Unanusuru roho. Lakini watu huo unatoka machozi. Mabomu mengi kweli yamepigwa pale. Lakini mwisho wa siku Lissu alifanikiwa kuingia pale Nyamongo na alihutubia mkutano wa hadhara. Hilo ni tukio la kwanza nilipumka. Lakini tukiwa bado tunaenda kampeni, tukitoka Mugumu kwenda Arusha, kadhalika tulipata kizuizi. Tumefika pale geti la Ndabaka baada ya saa 12. Tunaambiwa hapa hamruhusiwi kupita baada ya saa 12 mpaka kwa kibali maalum. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa muhifadhi mkuu wa TANAPA. Muhifadhi mkuu wa SENAPA. Tukazuiwa pale msafara. Ni heka heka hizo. Lissu anatakiwa alale kijiji kinaitwa Fort Ikoma. Ni mkoa wa Mara, sio sehemu ya Arusha. Na mkutano watakiwa mkutano Arusha, tukazuiwa pale tukalala pale. Lakini Lissu alifanikiwa kupenya. Uone Lissu ilivyokuambia kwamba ni mtu ambaye anajisimamia, ni mtu mwenye misimamo yake, akiamua jambo lake huwa. Lissu hababaishwi, hatishiwi nyau. Lissu ni mwanaume. Yaani katika wanasiasa wanaume wa nchi hii wa upinzani, Lissu ni miongoni mwa wanasiasa ambao kwa kweli amenyooka. Alipambana, akatoboa, akaenda. Sisi tukalazimika kulala hapa. Lakini tumelala kijijini pale, tukaambiwa msafara wa Lissu hapa usipewe loji. Yaani wasipewe hoteli, yani watu walikuwa kwenye msafara wa Lissu wasipewe hoteli pale. Tulilalaje? Tulilala kwa namna ambayo sisi tulijua. Na wakati huo unakumbuka Bwana Alex, ndio kipindi hicho wabunge na baadhi ya madiwani wanarudi CCM kuunga mkono, kuunga juhudi za Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa aliyekuwa diwani wa chama cha CHADEMA kwenye kata ya Robanda alikuwa ni wa CHADEMA, wakati huo amesharudi CCM. Kwa hiyo na alikuwa na loji pale, na loji yake nayo akazuia tusilale. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana. Lakini tukio lingine nalikumbuka tukiwa tunatoka Dar es Salaam kwenda Pwani, Mlandizi. Tumefika pale mpakani mwa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, tukakuta askari polisi wako barabarani wameweka kizuizi. Wakati huo tunatoka Ngome, kuna sehemu inaitwa Ngome ambako ndo tulikuwa CHADEMA ilikuwa inafanya vikao vyake na kupangia mikakati yake. Tumefika pale tumezuiwa. Unaendaje Pwani? Wananchi Pwani kule mkoa wa Pwani wanamsubiri Lissu. Lakini wakati huo ni kipindi Lissu, kamati ile ya maadili ya tume ya uchaguzi imempiga bani ya siku 7 asifanye kampeni kwa sababu alikuwa amekiuka taratibu za mikutano ya kampeni. Kwa hiyo ana adhabu, lakini anapoenda kule kama makamu mwenyekiti wa CHADEMA anaendaje? Polisi waimlinda pale, lakini Lissu alichosema, mimi hata saa 2 nitaondoka hapa. Na kwa kweli ilipofika saa 1 Lissu aliondoka pale. Kwa hiyo Lissu hakuna mahali popote alipokwama. Mabomu yalipigwa pale, hakuna chochote Lissu alichostuka. Lissu alichokiamini amekiamini. Yaani Lissu akiamini kwamba hii ni nyeupe ni nyeupe na hii ni nyeusi ni nyeusi.
Kwa hiyo alikuwa ni mmoja wa wanasiasa ambao kwa kweli misimamo yake mimi inanistaajabisha sana. Ni mtu mmoja ambaye haogopi mabomu. Hata pengine naweza nikasema hata risasi amewahi kupigwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana cha kupata.
Na cha kupotea. Nataka kujua kuna uwepesi na ugumu gani wa kumfesi Tundu Lissu ana kwa ana, unataka kumuuliza swali.
Yaani katika watu rahimu na watu wema na watu wa karimu ni pamoja na Lissu. Lissu unamfuata kwa muda wowote, Lissu unamsalimia kwa muda wowote. Sio mwanasiasa ambaye labda ana vikwazo, ana vizuizi. Ni mtu ambaye anaweza kufikiwa na mtu yeyote. Yaani ukiwa na shida, hata shida binafsi ya kifedha, Lissu ukimfuata anakusaidia. Ukiwa na shida binafsi ya kumueleza jambo lako, Lissu anakusikiliza. Ni mtu kwa kweli ambaye ni mtu wa watu. Tofauti na tunavyomuona kwenye majukwaa ya siasa, Lissu ni muungwana, Lissu ni mpenda watu, Lissu ni mtu ambaye anasikiliza na kujali shida za watu. Kwa hiyo ni aina ya mtu ambaye lakini pia anamcha Mungu. Lissu alikuwa hawezi kwenda kwenye mikutano ya kampeni kama ni Jumapili bila kuanzia kanisani. Kwa hiyo Lissu pia ni mcha Mungu, ni muumini, ni mtu anasali. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajijengea maisha yake. Lakini Lissu, nataka nikwambie Bwana Alex, katika safari zote nilizowahi kufanya kazi na Lissu, sikuona Lissu anakula mahali ovyo ovyo. Lissu akimwamini mtu wa kumwandalia chakula ndiye huyo huyo. Ina maana kwamba atasafiri naye, atafanya naye kazi. Lakini Lissu hawezi kula. Mahala pekee nilikuwahi kumuona Lissu anakula ni Mlimani City. Wakati huo amezuiwa kufanya mikutano ya kampeni kama mgombea urais, alikwenda pale Mlimani City kama makamu mwenyekiti wa CHADEMA. Lakini wakati huo nilimuona Lissu tunakula naye pale pale samaki samaki. Lakini otherwise Lissu huwezi kumkuta anakula ovyo ovyo. Ni mtu ambaye kwa kweli naweza nisema Lissu ni mtu wa watu, ni mkarimu na ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu tunamwombea amzidishie maisha marefu katika uongozi wake mpya wa kuiongoza CHADEMA kuelekea kesho iliyo njema.
Kwa kumalizia, Bwana Mabere Makubi, wewe unamfahamu Lissu katika muktadha huo, unaelezea nini baadhi ya waandishi wenzako ambao kwa namna moja au nyingine mwaka huu 2025 tunafahamu kuna uchaguzi mkuu wa kuwapata rais, wa bunge pamoja na madiwani. Miongoni mwa vyama vya siasa ambavyo vitapeperusha bendera hiyo ni pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Kwa waandishi ambao watapata nafasi ya kuripoti habari za wagombea udiwani na ubunge na urais hasa za upinzani, nini ambacho naweza ukawaambia? Can you share your experience?
Kwa hili labda ni waeleze waandishi wenzangu wa habari na hasa waandishi ambao ni wachanga. Tunaona kwamba sehemu kubwa ya waandishi wa kisasa ambao wanafanya waandishi kwenye mitandao ya kijamii wengi sana bado hivi vijana, sio watu wazima sana kama sisi ambao tumefanya kazi kwenye vyombo vya zamani huko. Lakini ninachowashauri na kuwaasa na kuwasihi wajitahidi sana kuandika habari ambazo zitawatendea haki wagombea wa vyama vyote vya siasa. Kukubalika kwao au kutokukubalika kwao kutategemea ni namna gani ya uandishi wao watakavyo practice. Mimi nimeandika habari za CHADEMA, nimeandika habari za CCM. Kwa hiyo sioni shida kuandika habari za chama kingine kwa sababu sina itikadi kama mwandishi. Kwa hiyo jambo la msingi ya kuwashauri waandishi wa habari, kama unajiona wewe ni mwanachama wa chama fulani na ni mwandishi wa habari, ni bora uka declare interest. Mimi ningekuwa ni mwanachama wa chama cha CHADEMA, nisingekwenda kuandika habari za Chama cha Mapinduzi kwa sababu nisingezitendea haki. Na misingi yetu mikuu na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari ni kuwa objective, ni kuwa fair, kuhakikisha kwamba unaandika habari ambazo unakuwa objective. Kwa hiyo ninashauri wajikite zaidi katika kuzingatia maadili makuu ya taaluma na misingi ya uandishi wa habari ili kuhakikisha kwamba wanawatendea haki wagombea wa vyama vyote vya siasa pasi na kuangalia wanatokea chama gani. Vyama vyote ni sawa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vimesajiliwa na vinatambuliwa na serikali. Kwa hiyo vyama vyote vipate coverage sawa. Huo ndio ushauri wangu.
Mabere, tunahitimisha hapa. Nimewahi kusikia swali moja ambalo wewe pia utatusaidia kidogo leo kwa sababu ya experience ya kufanya kazi na Tundu Antipas Lissu. Wanasema kama unahitaji kwenda kufanya mahojiano na Tundu Lissu unatakiwa kuwa umesoma sana Kwa sababu badala ya umfanyie interview anaweza akakugeuza wewe kuwa ndiye mtu ambaye unahojiwa. Pengine hili lina ukweli kiasi gani kwa namna ambavyo umemfahamu Tundu Lissu?
Kwanza Alex, lazima ujue kwamba hata bila kusoma, yani mwandishi huwezi ukitaka, yani tunasema in order to conduct a successful interview, ili kufanya mahojiano ambayo ni mazuri, lazima na wewe mwenyewe usome. Yani huwezi kuamka tu asubuhi ukasema naenda kufanya interview kuhusu madawa wakati wewe hujasoma madawa, huwezi kujua aina ya dawa na hujui hata kutamka Panadol inatamkwaje. Kwa hiyo Lissu anaweza kuwa ni mwanasiasa ambaye lazima ujiandae, lakini kwa nini uende kwa Lissu bila kujiandaa? Kwa sababu kama hujajiandaa bora usiende, sababu atakutoa nishai. Sasa utakuwa unaenda kufanya interview.
Niliona juzi hapa waandishi moja hapa nchini Tanzania walizila.
Na lazima of course Lissu lazima ujiandae. Lissu ni mwanasheria. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza na Lissu, fahamu unazungumza na mtu ambaye anajua sheria. Unaweza ukafika mahali aenda akafundisha jambo kwa sababu wewe mwenyewe umeenda kwenye interview kujiandaa. Kwa hiyo tunashauriwa tufanye maandalizi kabla ya kufanya mahojiano na vyanzo vyetu vya habari. Na moja ya watu ambao ni wa makini sana na wanasoma muda mwingi, na ukweli Lissu anasoma. Maana mimi sikuwahi kusafiri na Lissu hata nyakati zile za usiku tunasafiri njiani. Kwa mfano, kuna siku tumesafiri kutoka Njombe kwenda mkoa wa Dodoma. Tulisafiri muda mrefu sana Mpwapwa. Sorry, Kondoa, tulikuwa tukwenda Kondoa. Tumesafiri usiku kucha, lakini Lissu hasinzii, Lissu anasoma. Lissu yupo kama Dr. Slaa, Dr. Slaa muda wote anasoma. Kwa hiyo tuwe makini sana waandishi jamani, kwenda kuvamia masosi bila kujiandaa. Watatoa nishai na mwisho wa siku tafelilisha taaluma zetu.
Bwana, mimi naitwa Alex Guido, nyuma ya kamera alikuwepo Paul Nenetwa na huyu ni Mabere Makubi. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kubwa zaidi ambalo tunawaambia, huyu mzee ni hazina kwetu. Sisi tutamtumia kwa kadri ambavyo inawezekana. Wengine mlikuwa mnajiuliza Mabere Makubi yuko wapi siku hizi, anafanya nini? Bado yupo kwenye taaluma ya uandishi wa habari.